Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta, mtetezi wanyonge. Number one, nataka nikomeshe Senator Cherargei. Wewe uko na akili ya ukabila, wewe uko na akili ni ukosefu ya maendeleo, ndio maana unazungumzia Governor Trans Nzoia ndani ya Senate. Wewe Senator Cherargei, fanya kazi ya senator, wacha upuzi na ukabila na ujinga ya kushutumu Governor Trans Nzoia.
Wachana nayo.
Kabisa.
Wapi makofi? Wapi makofi?
Ninataka kusema hivi, Mheshimiwa Governor Trans Nzoia sio mkabila.
Wacha kuhype. Yes.
Natembeya hajawahi zungumza mambo ya hataki akisema kwamba hataki Wakalenjin. Natembeya hajawahi sema kwamba hataki Wajaluo. Natembeya hajawahi sema kwamba hataki Wakikuyu kule Trans Nzoia.
President material.
Tunataka kuambia Seneta Cherargei, koma jina ya Natembeya jinsi ulikoma kunyonya.
Koma, koma.
Correct.
Heshimu Gavana Trans Nzoia jinsi umeheshimu meno yako, wewe kuwa na mawe.
Hapo.
Wewe.
Nataka kusema hivi, jambo ambayo seneta anaenda senate akisema ati mheshimiwa Gavana Trans Nzoia anapiganisha jamii, ambia deputy governor ambaye ni jamii ya Kalenjin, kama kuna shida na governor ajitokeze mwenyewe asungumuze, hawezi kujificha chini ya mheshimiwa Senator Cherargei akisema kwamba ati unajua things are different ground.
Hatutaki utiaji.
Nataka nikuambie Governor Trans Nzoia, simama hapo, sisi ndio wanajeshi wako, sisi ndio watetezi wako.
Hapo tuko nyuma yake.
Na hii nataka kuambia Senator Cherargei, umejawa na ukabila, ndio maana mmechukua watu 60 kupea kazi ya CEO. Nataka kusema hivi, kama unazungumuza mambo ya ukabila, William Ruto, rais wa Kenya, amechukua watu 60 ambao jamii Kalenjin akapea kazi. Enda Kenya Power CEO Kalenjin. Enda Kenya Pipeline CEO Kalenjin.
Piga makofi, piga makofi, piga makofi.
Enda Kenya Pipeline ni Mkalenjin.
Na kazi yako wewe.
Kenya Seed Authority Mkalenjin.
Yes.
National Cereal Board Mkalenjin. KCB Bank Mkalenjin.
Yes.
KenGen CEO Mkalenjin.
Na wewe we ni nani?
Unatuambia nini wewe? Unatuambia our governor, our president, the sixth,
Fanya kazi.
Hey, the sick, the sick.
Mheshimiwa Natembeya ati mkabila.
Koma.
Wewe Seneta Cherargei, heshimu Natembeya jinsi huwezi sugua meno yako na mawe.
Koma.
Order, order.
Kabisa. Kabisa.
Huwezi enda Senate kuzungumuza mambo ya unajadili mambo ya governor wakati serikali ya William Ruto anagandamiza mambo ya ugatuzi, wakati Ruto mwenyewe amekwama na allocation ya county. Wewe kama senator si uzungumuze mambo ya pesa ya county. County yako hapati pesa kwa time. Wewe unakwama, una discuss mwanaume mwenzako, una discuss mambo yanatembea. Natembeya msimu kabila. Kama kuna mkabila ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya.
Kabisa.
Amechukua jamii yake, amepea cheo kubwa kuwa parastatal. Then unatuambia hapa tutulie. Mheshimiwa Rais heshimu sisi bwana.
Kabisa.
Seneta Cherargei heshimu sisi bwana.
Kabisa.
Hatuko hapo kwa mambo ya kujijadili wa mambo ya pusi. Senator Cherargei, wewe kama ni mwanaume, wewe kama ni kiongozi, pigania mambo ya revenue ya county government wapewe 30% ili national government wabaki na 70%.
Yes.
Mumebaki na 85% na bado mnanyima county government pesa. Then una discuss Natembeya kwa parliament. Discount revenue ambayo inafaa kukua kule kwenye county government. Wache kudiscuss mwanaume mwenzako.
Waambie.
Ni uchungu wakati gao senator anatuambia ati governor Trans Nzoia anapigana na mwanamke. Wewe ukiona Natembeya ni mtu ya kupigana na wanawake? Umeona wapi? Umeona Natembeya akipigana na wanawake?
Hakuna, hakuna.
Kama mnataka mambo ya kugeuza jamii yenu atuwachukie Natembeya, simamisheni mtu wenu kwa chama yenu karibu wapiganie kiti ya governor Trans Nzoia.
Waambie ukweli.
2022 mlileta Muluya, Natembeya kaosha na jik. Kwa nini huu mkusimamisha Mkalenjin?
Jabu waambie
Wacheni akili ya ukabila, Senator Cherargei. Gavana Trans Nzoia si mtu ya ukabila. Natembeya hajawahi zungumza mambo ya ukabila. Natembeya anapeana mbegu na hakupeana mbegu kwa Waluya wakaacha jamii ya Kalenjin. Natembeya alipeana mbegu kwa nini ward zote ya Trans Nzoia.
Kabisa.
hapo ukweli,
Kila ward,
Kabisa, kabisa.
kila ward,
ukweli.
Wakome
Na
kila
Natembeya.
wakome
ward
Wakome
kabisa,
ilipata mbegu na
Natembeya.
eh,
mbolea ya kaunti ya Trans Nzoia.
Wakome Natembeya.
wakome,
Na Natembeya nilikuwa napeana mbegu.
Wakome.
Then senator
Wakome.
eh, ama
ambao kwao hakuna maendeleo.
Hajafanya saidia hata kwao.
wazeke.
Senator Cherargei anitajie. Yeye kama Senator Cherargei, kaunti ambayo anawakilisha, mawaziri wangapi wenye si wa Kalenjin ambao wamepewa kazi? Anitajie kama kuna Muluya, Kama kuna Mkisii, kama kuna Mjaluo, kama kuna Masai, kama kuna Mkamba, anitajie kama hiyo kaunti ambayo anawakilisha kama seneta wamepewa kazi. Heshimu gavana Trans Nzoia. Natembeya hajawahi zungumuza atataki wa Kalenjin. Natembeya hajawahi zungumuza hataki Wajaluo. Natembeya hajawahi zungumuza hataki Mkisii. Wewe
Kabisa.
Wana ushembe du, achana ushembe du.
Cherargei, koma na siasa ya ukabila bwana.
Ukabila.
Nyinyi ndio mnafanya siasa ya ukabila.
Waambie wako na ushembe du sana.
Mnafanya Wakenya wanateseka. Sasa unatuambia Tanzania pia gavana anapiganisha ati gavana.
Aje.
Kama deputy governor Tanzania hataki kazi, atafute kazi ya kufanya my friend.
Nini wana ushembe du?
Yes.
Hatubembelezi watu.
Waambie
Hatubembelezi.
Kama ule women rep ambaye amebleach na mafuta, unafikiri amebleach na mafuta ya kupika mandazi. Anapinga ajenda ya governor. Anatuambia sijui, my friend, sisi kama vijana wanatembea, tunakuambia wewe senator, koma, pigania revenue.
Koma, koma, koma.
hivyo, koma.
Kazi ya senator ni
Tembea wewe.
Koma.
kupigania revenue ya county government.
Koma.
Yes.
Kazi ya senator ni kupigania pesa iende county. Nilikuwa na expect Senator Cherargei kama mtu wa serikali, deputy minority whip, majority whip, kama yeye kama deputy majority whip, nilikuwa na expect aende ajadili masuala ya revenue ya county government. Anaenda kujadili mambo ya ujinga kwa Senate. Ati anadiscuss mwanaume mwenzake. Sasa ule deputy governor tunang'ang'ania mwanaume mwanamke tunang'ang'ania nini? Ni biashara gani tunafanya wanawake? Sisi tuko busy kuondoa njaa kule Trans Nzoia.
Kabisa.
Wewe mnatulisha na njaa hapa na national government. Koma kabisa. Jambo la mwisho kwa vijana. Nataka niambie vijana wa Luo Nyanza.
Yes.
Wakati imewadia, tuache kufuata wazee, tutafute vijana wenzetu wapewe kazi.
Yes. Hapo. Hapo.
Ukienda Luo Nyanza, kijana ni moja ambaye ni senator, ambalo ni senator wa Migori, huyu ndio kijana. Ukienda wengine wote ni wazee. Washosho ndio wanapewa tiketi. Maguka ndio wanapewa tiketi. Nataka kuambia watu 2027 vijana wa Luo Nyanza ambao wanazungumza lugha moja ambao Wajaluo, chagueni vijana wenzenu wadogo.
Kabisa, kabisa.
Chagueni vijana wadogo. Jambo la pili nataka kuambia vijana, Kasipul Kabondo constituency, Eve Obara ameenda miaka 10, hatujaona mabadiliko, hatujaona maendeleo yoyote. Tunasema Wycliffe Opiyo Wuod Japuonj, simama, na tuko tayari kuleta mageuzi kati ya vijana, youth for youth, youth for youth, youth for youth.
Hapo. Hapo. Simama baba. Yes. To youth. For youth. For youth.
Wakati imewadia, tuambie vijana wenzetu, Wycliffe Opiyo Wuod Japuonj ni kiongozi ambaye ametosha kuwakilisha Kasipul Kabondo 2027.
Yes. Yes. Hapo. Hapo. Kabondo Kasipul.
Tuache kubebewa ukili na mambo ya ujinga. Tumekataa na mambo ya ujinga na mambo ya kumbavu sana. Hii lazima tukatae. Mambo lazima tujipange kama vijana, tuchague vijana wenzetu. Jambo langu ya mwisho.